Kwa majina naitwa Tatu Antoni Shiliwa.
Amen.
Nilikuwa na changamoto kiuno kinanisumbua
Kwa muda gani?
kuanzia 2014.
2014.
Tulivyoanza kuja hapa, siku tumekuja na dada yangu Rebeka, ukatuombea.
Ndio.
Nilikuwa pia naota ndoto za ajabu.
Amen.
Ulivyotuombea ndoto za ajabu sizioti tena.
Amen.
Baada ya hapo kiuno kikapona.
Amen.
Juzi hapo tulivyokuja kwenye kongamano, ukasema wale wazazi ambao wamewakimbia, wamewatelekeza watoto na mama, piteni mbele. Tukawa tumepita. Ulivyotuombea ilikuwa Jumamosi. Jumapili kabla sijaja hapa, nikamtumia baba message, baba wa watoto.
Ndio.
Nikamwambia kuna ile inahitajika shuleni kesho. Akanijibu shingapi, nikamwambia. Alivyokata simu baadaye dakika 5 akatuma hela. Kwa mpaka leo hivi kwenye leo nimemwambia kuna mahitaji ya watoto. Humo kwenye simu na 20,000 ametuma. Niende nikaime hayo mahitaji ya watoto.
Mpe Yesu.
Ameshatuma mara 3 mpaka dakika hii.
Mpe Yesu. Mpe Yesu makofi.
Pia nilikuwa nina changamoto nimesahau, nilipobeba mimba mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Hivyo fika miezi 6 mtoto akawa hachezi, nikaenda hospitali wakaniambia mtoto ni mkubwa amelalia figo. Kwa hiyo nina shida ya figo. Wakaniambia nikijifungua shida itaisha.
Ndio.
Nimejifungua lakini shida ikawa bado inaendelea. Kwa hiyo kuna muda wakaniambia nisifanye kazi yoyote ngumu wala nisinyanyue vitu vizito kwa sababu ya hiyo shida. Kwa hiyo nikiwa saa nyingine sasa majukumu yananibidi nifanye hivyo. Kwa hiyo nikifanya baadaye nasikia hali inajirudia ninalala. Kwa hiyo nilienda hospitali nikachoka, nikaa tu niko nyumbani. Lakini sasa hivi naweza kunyanyua maji, kufanya kazi ngumu naweza.
Okay, kwa hiyo umepona kabisa.
Yeah. Nimepona.
Muongeze Yesu makofi.